Sasa hii fainali kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeviangalia. Ehe, kutokana na mazingira fulani fulani. Kwanza sikuwepo uwanjani. Kwa vitu ambavyo nimeviangalia ni vile basics ambazo kila mtu anaweza akaziona.
Ndio. Ndio.
Hizi pasi na vitu vingine hivi sikuvizingatia sana kwa sababu kwa mazingira yenyewe pia hata pitch sometimes unajua raha ya taifa bwana, pasi zinatembea vizuri. Jana pasi zilitembea, lakini taifa zinatembea vizuri zaidi.
Taifa inaruhusu yani pasi zinakwenda.
Na inaruhusu mpira kuflow.
Ndio.
Na kwa upande sasa wa timu zote mbili, tukianza eneo muhimu ambalo lingeweza kufanya tusiende kwenye matuta ni eneo la ushambuliaji. Ehe, jana bwana, kila timu ilifanikiwa kulenga goli mara moja tu. Shoot on target ilikuwa ni moja, maana yake kila mtu alikuwa anaziba, kila mtu anazuia kweli kweli. Na nakumbuka shuti la Simba lilipigwa na Chama la Simba, Chama.
Mzize. Ah, la Simba. Okay.
Huku Mzize akifanya kazi yake, na ilikuwa ni dakika ya 39 kwa Mzize, na tunakumbuka save ambayo aliifanya Ali Salim, na wakaendelea Simba kuwa mchezoni.
Ali Salim.
Labda tofauti na pale mambo yangekuwa tofauti. Lakini kwenye kwa attempts, tofauti na hivyo, Yanga walifanya attempts nyingi za kujaribu, kwa maana ya shuti moja on target, matano yakiwa off target, jumla yakiwa 6. Lakini Simba kwa mara ya kwanza naona wamepiga mashuti machache zaidi tokea na wafahamu, mashuti mawili tu, moja off target, moja on target, dakika 90.
Bwana.
Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Yanga pia nao walikuwa wazuri sana kwenye kuzuia na kutowapa nafasi wachezaji wa Simba wasiweze kufanya yale. Lakini pia nao huwezi kuwatoa mabeki wa Simba kwa sababu hizi shot off target maana yake waliwanyima nafasi pia ya kuweza kumwangalia kipa na kuwafanya wafanye maamuzi ambayo hayakuwa na manufaa kwa upande wao Yanga.
Ndio, ndio.
Lakini katika nafasi pia zilizotengenezwa, nafasi kubwa ambayo ilitengenezwa ya mchezo mzima full chance ilikuwa ni moja tu ya Mzize. Lakini half chance kwa maana nusu nafasi kwa upande wa Yanga zilikuwa ni 2, jumla na ile moja ni 3.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Simba pia jana walikuwa na usiku mzito, nafasi zilikuwa hazionekani, hazipatikani. Ni nafasi moja tu katika mchezo mzima ambao at least wangeweza kufanya kitu. Nayo Diarra alienda kablock kablock kablock. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mchezo ulivyokuwa. Lakini kwenye upande wa kuondoa hatari, Yanga waliondoa hatari 5 tu katika lango lao, lakini kwa upande wa Simba waliondoa hatari 10. Kuharibu pasi, interception, walifanya mara 15 Yanga, mara 13 wakifanya Simba. Cross, Yanga walipiga cross 14, walikuwa na mwaga maji kweli kweli, lakini yes, lakini cross zao nyingi zilikuwa hazina macho.
We bwana wewe, fadhali bwana.
Katika cross 14 ni cross 2 tu ndio ziliwafikia walengwa. Moja ilienda kwa Mzize kama tunakumbuka, na nyingine ilichezwa, lakini tofauti na hapo cross 12 zote zilikuwa zinaondolewa na mabeki wa Simba na nyingine Ali Salim akizicheza. Lakini kwa upande wa Simba walipiga cross 6 na cross moja pekee ndio ambayo ilimfikia mlengwa, kwa maana hiyo kwa kutuliza, kwa kupiga kichwa, kufanya chochote. Na kwa mipira ya kugombania ya chini chini nako kuna bato, watu wanapokonyana sana mipira chini, zile 50-50 jinsi ya kuzishinda. Simba wa Yanga walikuwa kwa vizuri sana upande wa chini, walishinda mipira 20 dhidi ya mipira 15 ya Simba. Lakini mipira ya juu ya kugombania Yanga walikuwa wako chini ya Simba. Yanga walishinda mipira 12 ya juu ya kugombania, lakini Simba mipira 20. Kwa hiyo unaweza kaona hizo bato za mipira ya kugombania ndio ambazo huwa zinafanya sometimes mtu kushinda mechi. Kama unagombania mpira na kuuchukua, maana yake unaweza kuanzisha mashambulizi au ku control tempo ya mpira.
Ndio.
Ya, katika sehemu nyingine ni kuna blocks ambazo zilifanyika. Na hizi blocks nimeziunganisha za mashuti, lakini pia blocks za cross. Wote walifanya blocks 7. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo kila mtu kwenye kumaka alikuwa yuko vizuri kumnyima mtu mpinzani wake nafasi. Lakini kona, yes, Yanga walikuwa na kona 7, Simba walipata kona moja tu, na kona ya Simba ilipatikana dakika 72.
Kona. Bwana we.
Kwa hiyo
Hii ni katika mchezo mzima.
mchezo mzima.
Bwana, Bwana Ahmed, unasikia hizi habari hizi?
Nasikia nazipata.
Nyama. Nyama. Unajua tuambiwa usajili wa bilioni 3 na mwekezaji unajua naye lazima maneno haya baadaye tutakuja kuyajadili huko mwishoni huko. Wako unanitisha kona.
Ya, kona ilikuwa moja dakika hiyo, lakini pia Yanga walikamatwa kwenye mtego wa kuotea mara 6.
Ndio.
Yes, mara 6.
Hapa
Mara 6.
Maana yake Mzize ikiwa Mzize
Mzize hapa.
Akichomoka.
mara 4.
Mara nne.
Kila katika sita Mzize 4.
Dakika 6 hizo Mzize 4.
Jinsi gani alikuwa na hamu.
4.
Mzize kapiga shot on target, Mzize kakosa clear chance. Kwa unaona jinsi gani ambavyo Mzize anajipapatua kutaka kuibeba timu. Lakini kwa upande wa Simba ilikuwa ni moja tu ya Bariki. Muda alivyoingia tu akawa amepata offside. Kwa hiyo unaweza ukaona na matukio ambayo yalikuwa kwa mfano kwa dakika ni dakika 39 chasi ya Mzize, lakini kuna dakika ya 47 hii ilikuwa ni dakika ambayo imezua utata kwelikweli. Kibu D na Aucho kiliumana pale, kila mtu anaongea kwake.
Ehe. Ehe.
Lakini mimi kama ningekuwa ni refa lile ni tuta. Kwangu mimi ningekuwa ni refa lile ni tuta.
Kibudi kwa mwamuzi aliwanyima penalty.
Na mechi ile ile ingekuwa ni Simba au Yanga dhidi ya timu yangu ya KMC, lile ni tuta.
Kibudi na Aucho lile ni tuta.
Ni tuta. Na nimesema mechi ile ile ingekuwa ni Yanga au Simba dhidi ya timu yangu ya KMC, ni tuta lile. Wala mwamuzi apepesi macho, ni pale.
Mwamuzi bwana, mwamuzi bwana.
Na kuna baadhi ya matukio pia.
Unajua moja ya vitu ambavyo mimi pia vilinishtua, baadaye tutakuja kuizungumza swala la mwamuzi kwa sababu nisikukatisha hapa, ndio.
Ndio.
Lakini pia kuna baadhi ya faulo kama ya Aziz Ki nje ya 18, unaona kabisa ni faulo, lakini mwamuzi, tunaendelea mbele na maisha yetu yanaendelea. Sasa naenda kwa shujaa wa mchezo mwenyewe. Huyu, hawa ni makipa. Kwanza nitaanza na takwimu zao alafu nitakuja kummalizia Ali Salim.
Ndio.
Hizi ni takwimu za Diarra na Ali Salim zimeandaliwa na kocha Abel. Huyu ni mtaalamu naye wa takwimu kwenye upande wa makocha tu, kwa upande wa makipa tu.
Makocha kakuandalia hizo akakuletea.
Yeye anadili na makipa tu.
Maanake wewe huwezi ukawa unapiga kote kote, wewe makipa umo.
Lazima uachie na wewe.
Lazima uachie wenzio.
Na akitokea mtu mtaalamu wa viungo nitampa nafasi pia.
Utampa nafasi. Sasa kwa mujibu wa kocha Abel, aha.
Yes, yes, yeye ana short pass ambazo Diarra amepiga, pasi ambazo ni pasi fupi, amepiga pasi 8, Ali Salim akipiga pasi 10. Mipira mirefu Diarra amepiga long balls 10, 5 zikipotea, Diarra amepiga mipira 4, mmoja tu ukipotea. Penalty amesave moja tu Diarra, 3 akisave Ali Salim.
Ndio.
Catching kwa maana ya kwenda kushika mpira, Diarra amefanya mara 5, Ali Salim mara 2. Throwing kwa kuanzisha huwa mpira kwa kurusha mara 5 kwa mara 2, Diarra mara 5, Ali Salim mara 2. Saves, Diarra alikuwa hana save yoyote kwa sababu ile shuti la Chama lishika tu. Tena mpira ulinasa, yani kama vile kuna gundi. Lakini kwa upande wa Ali Salim tuliona aliuchafua mpira wa Mzize na kupelekea kona na kuendelea kuwaweka.
That save.
Yes.
Ile save ile. Da bwana.
Lakini kwa upande wa punching hakufanya punching yoyote Diarra, Ali Salim alifanya moja. 1v1 Diarra Salim katika michuano hii. Lakini ni michuano sasa.
Eh.
Na hili ni kombe rasmi. Wala walipiga kelele, oh kombe lazima, michuano hii.
Ehe. Ehe.
Ali Salim bwana kapata dakika 180 kwa maana ya mechi mbili, na katika dakika hizo amegusa mpira mara 22, amefanya save moja na penati amezisave 4 katika mikwaju mitano mitano ile ya, na amepata clean sheet 2. Huyu bwana Ali Salim ni amezua debate sana, mara hivi mara vile, na anawapa watu mixed messages kwamba sometimes unaona kama hatoshi, lakini kwenye matukio kama haya unamuona anatosha, twende naye, vitu kama hivyo. Lakini pia ngao ya jamii sasa Simba na Yanga wamelevo Wote wamechukua mara
Mm.
Mara 7.
7. Wamelevo, lakini kwa mara ya kwanza Simba, sijui nisemeje, Simba unajua amechukua ubingwa wa ngao ya jamii bila kufunga goli ndani ya dakika 90.
Mm. Ndio.
Yes.
Mechi ya kwanza matuta ile.
Mechi ya kwanza ametoka 0-0, mechi ya pili 0-0, baadaye amekuwa makini kwenye matuta hivyo.
Bila bila, 0-0.
Lakini katika mikwaju 10 Ali Salim bwana yeye alisema siwezi kukubali hivi hivi, lazima nitagusa hata mmoja. Kwa Singida aligusa mmoja kule, kwa Yanga amegusa mitatu, na mipira mikwaju mitatu imeingia katika nyavu na mikwaju mingine mmoja kupigwa kwa
Ehe.
Mm.
upande wa Singida, lakini huku mingine imeenda.